Changamsha akili na fikra tunduizi na muhenga wa karne ya 21. Hii ni sehemu ya 5. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tunduizi ya 51. Mary Robbins aliwahi kusema kila mtu kwenye kitabu chake cha maisha kuna ukurasa hawezi kusoma mbele za watu kwa sauti. Ujumbe: binadamu ana yote mazuri na mabaya. Shughulika na mazuri yake, mabaya yake mwachie mwenyewe, tuko nyuma ya muda. Tunduizi ya 52. Usinitafute usiku au asubuhi sana, mimi ndo nitakuwa na kushtua. Na muheshimu sana mume wangu ni kauli ya wahuni wanaoishi kwenye ndoa kihuni. Ujumbe: kama huwezi kuacha uhuni, usiingie kwenye ndoa kupoteza malengo ya watu. Tunduizi ya 53. Mgeni aliuliza, mbona paka wenu wananiangalia sana? Mtoto akaropoka, wamekupakulia chakula kwenye sahani yake. Mama akamnasa kibao mtoto. Ujumbe: hata shetani alikuwa malaika. Tunduizi ya 54. Pundamilia anavutia lakini anaishi na wanyama porini. Punda wa kawaida havutii lakini anaishi na watu majumbani. Ujumbe: kinachokupa heshima kwenye jamii ni kazi unayofanya. Sio uzuri ulionao, ndio maana watu watakuuliza unafanya kazi gani ili waone heshima ya kukupa. Binadamu hatoagi heshima yake kizembe. Tunduizi ya 55. Kazi na bata ni msemo unaotaka wachapakazi tujipende pia. Tusiwe kama fundi baiskeli, baiskeli yake haina breki. Anasimama kwa kuburuza miguu chini. Ujumbe: kataa kujikataa. Tunduizi ya 56. Nelson Mandela akiwa gerezani, kuna askari alitemea makohozi kwenye chakula chake. Mandela akala kwa sababu alikuwa na njaa. Mandela alivyokuja kuwa rais alimualika chakula cha jioni yule askari kumuonyesha tofauti kati ya waungwana na washenzi wanavyoishi. Ujumbe: msamaha hutakasa moyo, kinyongo huchakaza moyo. Tunduizi ya 57. Kaka nimekuzimia, alifunguka binti kwa handsome boy. HB akajibu binti kazana na shule, acha kujilainisha kama pombe ya kienyeji kuonjwa na kila mtu. Kisha akampa kijikaratasi, nimekuandikia vifungu vya Biblia uvisome kabla hujalala. Binti kaondoka kinyonge. Kufungua akakuta ujumbe huu, mrembo. Wakati unaongea pale nilikuwa na mke wangu. Hii ndo namba yangu, ni text nitakupigia. Ujumbe: fisi ni fisi tu. Tunduizi ya 58. Wakati wakina Dennis wanakuwa, baba yao Mpagaze hakuwahi kuwaita wajinga pale waliposhindwa jambo lolote. Sana sana alipenda kuwaambia mbona umejitahidi. Hii iliwajengea ujasiri wa kutenda jambo lolote bila kuogopa kushindwa mpaka leo. Ujumbe: kushindwa ni baraka katika sura ya balaa. Tunduizi ya 59. Kila mtu anapenda kusikia ukweli lakini sio kuambiwa ukweli. Ujumbe: ukimaliza kusema ukweli kimbia. Tunduizi ya 60. Kuna mtu anajisikia fahari kwamba akazaliwa katika familia maskini. Na wala hachukui hatua zozote za kuondokana na umaskini. Ujumbe: sio kila mtu ana mpango wa kuwa tajiri, kwa hiyo punguza ushauri. Tunduizi ya 61. Muasisi wa Dubai Sheikh Maktoum alipoambiwa atabiri kesho yake alisema, babu yangu alitumia ngamia. Baba akatumia ngamia. Mimi natumia Benzi, mwanangu anatumia Land Rover. Kitukuu atatumia ngamia. Ujumbe: nyakati ngumu huzaa wabunifu. Wabunifu huzaa nyakati nyepesi. Nyakati nyepesi huzaa watu dhaifu, watu dhaifu huzaa nyakati ngumu. Tunduizi ya 62. Mswahili akitajirika anafukuza mke. Akifilisika mke anakimbia.
Hii inaitwa Tajirika Tukujue, Filisika Tumjue Mkeo. Chagua ebook moja kati ya hizi 10 kisha lipa 5,000 kwa M-Pesa. 0753665484. Dennis Mpagaze akutumie kwa WhatsApp au email. Kwa hadi kopi piga 0753690907. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra. Wasomi huru gerezani. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. Fungua ubongo, miamba ya Afrika, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Ukombozi wa fikra za Mwafrika na mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Imeandaliwa na Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.